Leo ni Labor Day, lakini sioni umuhimu wote wa Labor Day. Siku zote kumekuwa na Labor Day, wafanyakazi bado wanagoma, mshahara bado ni kidogo, payslip inakuja kaa imekonda, imekuwa deleted, haina muhimu wote. Labor union ziko zinasema stori zingine hazifanyi kazi. Ndio nasema Labor Day ni siku ya stori za jaba, hakuna muhimu wote. Ikiwa mfanyakazi ananyanyaswa, anateswa pali yako, na kuna union na kuna labor union, umuhimu gani tukuwe na Labor Day? Afadhali Labor Day ikuwe siku ya kupanda miti. Miti zina muhimu, after 5 years itakuwa na mbao, itajenga nchi, itasaidia kuliko kuwe na siku ya stori za ajabu, kusema tu mauongo mauongo, hakuna kitu inasaidia. Kwanza tukienda upande wa labor, hakuna muhimu wote. Official sijui nini wanafanya, wache ifike story ya Labor Day, watu waonyeshe vile jembe zinalima, vile wafanyakazi wanapitia wakiwa kazini. Ikiisha kila mtu aende zake, lakini hakuna umuhimu wowote wa Labor Day. Siku zote Labor Day imekuwa Labor Day inafanya kwa wafanyakazi wa serikali only, private sectors ni za kuumia, hakuna umuhimu. Mimi kama mfanyakazi napinga Labor Day. Labor Day wache ikuwe siku ya kupanda miti, afadhali tupande avocado, maembe, iko na muhimu kuliko hii. Officials ni tumbo kumea, official ni kukula hongo, official ni kusikia na kuziba masikio. Wanasikia huko inapita na huko, hakuna muhimu wote. Ikifika siku ya Labor Day ndio unasikia wanasema stori zingine haziko, stori za jaba. Wafanyakazi tuta tuta tuta, imekuwa tangu nizaliwe imekuwa na tuta. Wafanyakazi ndio wanagoma left and right, center huko juu, lakini hakuna muhimu. Nyinyi kama wafanyakazi, hiyo time mko wapi? Ikiwa si stori za jaba, mbona wafanyakazi bado wanateseka, bado wanaumia kila siku, tunateswa kazini, mshahara ni kidogo, manyanyaso iko, mapumziko hakuna, lakini wafanyakazi wanaendelea tu. Tumezoea shida zetu. Hiyo mambo ya Labor Day toeni nyuma, haina muhimu. Kama ina muhimu ni basi kwa wafanyakazi wa serikali, lakini private sector hakuna. Ukiwa umenyanyaswa, ukienda union hakuna usaidizi wote union. Wafanyakazi wa private sector wanaumia chenye wanapitia kazini, ukienda union hawakusaidii mpaka uende polisi. Polisi ndio wamekuwa wasaidizi wa wafanyakazi, lakini sio union ya labor. Viongozi hakuna kitu mnasaidia wafanyakazi, tuseme tu ukweli. Story ni za jaba kawaida. Ona leo ni siku ya Labor Day, lakini na kama normal day, sijui watahutubia watu kwa mvua ama sababu hata anga imekasirika. Wafanyakazi tumekasirika kila mahali, hakuna mahali mfanyakazi ako na amani. Kufuta unafutwa anytime bila notice, unakuwa evicted kwa kazi yako, sababu hatuna mtetezi. Ufutwe, ufukuzwe, unyimwe mshahara, utaenda wapi? Labor office zinafanya siku ya Labor Day peke yake, hakuna muhimu wote. Saa hii ukiuliza, ukichukua wafanyakazi 10 waulize kama hiyo union inasaidia, watakwambia hapana, inasaidia wale private, wale public sectors, watu wa serikali, wafanyakazi ndio inasaidia, na wale wafanyakazi wenye wako loss nao official wa labor, lakini wenye tumebaki millions and millions, we are still suffering. Alafu mnatuambia labor, hakuna umuhimu wote wa labor. Labor is just a useless day. We better have Labor Day as a planting tree day. Iko na muhimu, miti zitakuwa mingi, tutakata mbao after 5 years, 10 years, tutajenga nchi, economy ita improve kuliko Labor Day waste time na pesa. Endeni pale mjianike, wenye jembe wapite, wenye malori za wafanyakazi, wenye madogi za mbwa wapite, ionekane siku imefanyika. Iishe, watu wenye wanaenda kwa klabu waende, wenye wanaenda kutembea, wenye wanaenda kunjaa kama kawaida waende, lakini hakuna umuhimu wote na Labor Day. Afadhali ingekuwa strengthened, ikuwe na nguvu, iwekwe nguvu.
Lakini nani ataiweka nguvu? Shughuli zimekuwa mingi. Ingekuwa wafanyakazi wanaenda ground waangalie vile wafanyakazi ile shida wanapitia, wakiuliza wakiuliza, union ingekuwa na nguvu. Lakini kwa vile watu wanafanya kazi wakiwa ofisi, hawa wenye hizo makampuni wanaenda kuhonga labor officials, wanaenda kupeana pesa. Ni lini mfanyakazi atapata haki? Hakuna, sababu so long as pesa ndio inaongea na hakuna union, union ni moja na hakuna muhimu. Ukichukua wafanyakazi 100 uwaulize, unajua mahali labor union iko? Atakwambia sijui. Ndio maana kuna kampuni mingi za wafanyakazi zenye hazijui haki za wafanyakazi. Ndio maana wafanyakazi tunaumia. Bosi akikwambia kuja hata Sunday utakuja. Leo ni Labor Day. Ukiangalia wenye wajaenda kazi, wenye wajaingia kazi ni wachache. Watu wengi wako kazini, sababu tunatii amri ya wakubwa wetu. What will you do? Because labor is not helping anything. We are just there like scare. Lakini remember this, kwamba kuna siku, ipo siku labor itakuwa na nguvu, ikiwa serikali itakuwa serious na mambo ya labor. Fanya kazi tunapitia shida left and right, hakuna umuhimu wa labor, tunanyanyaswa, hakuna umuhimu. Ahadi ni zile ahadi 1, ahadi 2, ahadi zimejaa mpaka imekuwa mchezo wa paka na panya. Siku ya leba ndio mnakuja kutuambia vile mtasaidia. Hakuna cha kusaidia. Afadhali hata ikuwe tu normal day, watu wapumzike, wakuwe na shughuli zao, lakini si serikali kuharibu pesa eti ina fund Labor Day. Sahii kuna mafuriko, afadhali watu waende wapumzike, wasaidiane wenzao, wale wenye wameumia kwa mafuriko, afadhali itasaidia kuliko kwenda kupangana kwa uwanja na kuwaste time. Leo ni siku ya mafuriko, watu wamepumzika, wasaidie wenzao kile chenye uko nacho, saidia mwenzako. Kuna wengi mattress, nguo, vyombo, chakula imeenda na maji. Afadhali Wakenya watumie hii siku ya leo ya Labor Day kusaidia wenzao kikazi kuliko kwenda kuperform vitu zenye haziko, zenye hazina maana. Eti Labor Day hakuna umuhimu. It's just a normal thing. Hebu enda sahi utembee kwa wafanyakazi, shida yenye watakuelezea ni ile inafanana na ule mwenye ulianza namba 1. Kuna kampuni mingi zinaandika wafanyakazi wao kama security, lakini Mungu ndiye analinda. Unaandikaje security guard? Hujampatia viatu, hujampea uniform, anakaa jambazi assignment, alafu nasema we ni mkubwa wa hiyo kampuni. Wafanyakazi saa hii kuna wengi wanadai miezi 3, miezi 2 na hawajalipwa, na union iko, utaendea wapi? Unaajiri mfanyakazi, unamnyima haki za ufanyakazi, hakuna off, hakuna leave, alafu nasema wewe ni mkubwa wa hiyo kampuni. Yes, you are doing that because there's no union, there's no labor officials who can help in. No, wanangojea siku ya Labor Day ndio waende waanike tumbo zao pale, ndio waende waanike uongo zao pale, stori za jaba, wapige stori za jaba, watu watawanyike, lakini kampuni zinabaki vile vile kuumiza wafanyakazi. Dan Mwene, Busia County.